Ya ndugu wapendwa tena, leo niko ndani ya Chanika kwa Bwaja. Nawaletea boma hilo hapo, boma la vyumba 6, vyumba na sebule viko viwili, linauzwa milioni 10. Mwenyewe ana shida, anauza milioni 10. Kama unavyoona boma liko vizuri kabisa, boma la vyumba 6. Ya ndugu wapendwa, kama unavyoona na hiki chumba, chumba sebule nacho chote kipo ndani. Kama unavyoona nyumba iko vizuri na kisima, na hiyo nusu fence kama unaona fence hiyo. Boma hilo hapo hilo linauzwa milioni 10. Kwa mawasiliano 0715 57 16 90 au 0747 52 37 11. Ya ndugu wapendwa, tunaingia ndani tuangalie hivyo vyumba. Kama unavyoona boma ndo hilo. Hiki chumba cha kwanza kama unavyoona. Na hiki ndo chumba na sebule kama unavyoona. Boma bei rahisi kabisa. Na hiki chumba cha tatu. Hiki chumba cha nne. Na hiki chumba cha tano. Na hiki chumba cha sita. Kama unavyoona, nyumba iko vizuri kabisa.
Ofa hii ni ofa pewa
Ina fence na hii ni public toilet.
kosa, lakini kama riziki yako kazi ya kuikosa.
Ndugu wapendwa,
Kama unavyoona na hii hapa hii.
karibuni sana. Ya, tunapatikana Chanika kwa Bwaja. Tupo Chanika kwa Bwaja. Endelea kunifuatilia kwenye YouTube yangu ya channel.
Yetu tuko Chanika kwa Bwaja, kama unavyoona boma pembeni yake kuna chumba na sebule.
Pia usisahau kunisubscribe ili kupata vitu vizuri, vitu vya bei poa, vitu vya bei rahisi. Uwanja wake square mita 800 kama unavyoona.
Boma lina vyumba 6, umeme tayari, maisha unaweza ukaanza milioni 10 tu.
Banda linauzwa milioni 10.
Jamani, ni mazungumzo, hakuna kwenye hili boma, milioni 10 unahitaji.
Ndugu wapendwa, boma mwenyewe anatupa kabisa, bei rahisi kabisa.
Karibuni sana mtupatie ofa hii, karibuni sana.
Boma la vyumba 6 kama unavyoona. Chumba kingine iko hapo, chumba sebule, chote kipo ndani.
Siku bado anaendelea kuwaletea
Ndugu wapendwa, karibuni sana.
vya bei rahisi.
Yule yule Saidi Komba analetea vitu vizuri.
Haja kulipa.
Boma limekwisha kabisa kama unavyoona.
Na kama unavyoona gari inafika kama unavyoona tayari.
Kuna vyumba kama vinne tayari vishaisha, una uwezo wa kununua, wakuja kukaa bila wasiwasi. Unakaa kabisa huku unafanya mambo yako taratibu. Karibuni sana ndugu wapendwa, nawatakia siku njema.